Wanaume, wanaume, hapo vipi? Hapo vipi? Mkimaliza nyinyi mna ndoto zenu, nendeni mkapambane kuhakikisha mnajiajiri, lakini mwende mkasome kama wazazi bado wana uwezo wa kuwapeleka kusoma. Niwaombe sana, hata kama hakutakuwa na ajira, urithi pekee tunaoweza kuwarithisha watoto wetu ni elimu. Elimu hanyang'anywi na mtu kwenye kichwa chake. Haya magari na majumba ambayo tunasema tunawarithisha watoto, watoto hawa huwa wanaingia kwenye tabu na karaha kama wazazi tunakuwa tumetangulia mbele ya haki. Lakini mtoto huyu ukimpa elimu yake, akasoma, akawa na elimu yake, akapata kazi nzuri ama akajiajiri, mtoto huyu atakuwa na maisha bora kuliko kutegemea mzazi utakachokuwa umemwandalia. Maandalizi makubwa tuyafanye kwa watoto wetu ili waweze kuwa watoto bora, waweze kuwa watoto wazuri siku za usoni. Kwa hiyo niwaombe sana watoto wangu ambao mnakwenda kumaliza leo, mnakwenda kuhitimisha masomo yenu mwaka huu. Tarehe 10 mwezi wa 11 mnaanza mitihani yenu. Mimi kama mama niwatakie kila laheri mnapoanza mitihani yenu. Mwenyezi Mungu awatangulie, awajalie kila lenye heri, awajalie yale mlioyapata madarasani, basi mwende mkayafanye kwa umakini ili kazi hili tuweze kutokomeza zero. Au vipi? Au vipi wanangu? Naamini hapa tuna division 1 na 2 tu, si ndio? Hata division 4 haitakiwi mwalimu. Hata division 4 haitakiwi, si ndio? Hilo linawezekana. Tujitahidi, someni kwa bidii kuhakikisha kwamba mnakwenda kuongoza. Na mimi shule ikiongoza nitaleta zawadi, sisemi zawadi gani. Kazi hili ikiongoza 4 hata kama zikiwepo, zikiwa chache tu, ila 0 isiwepo. Nitatafuta zawadi ya kuleta. Lakini jambo la mwisho, mmesema kuhusu uzio. Mmeona serikali ambavyo inaendelea kuzipiga uzio shule zake zote za sekondari. Naona mmeona wanaendelea na hiyo kazi. Na sisi tulishauri ili watoto wetu waweze kuwa salama, lazima wawe ndani ya uzio, hata walezi ambao ni walimu waweze kuwa na nafasi nzuri ya kuweza kuwaona watoto wakati wote, kuliko hivi sasa mtoto akitorokea huko mwalimu anamuona saa ngapi? Kwa hiyo kukiwa na uzio na geti pale itasaidia, hata kama kuna walinzi watakuwa wanaweza kuwaona kwa ufasaha zaidi kuliko ilivyo hivi sasa. Kwa hiyo hilo Mheshimiwa Mwalimu Mkuu linawezekana, na inawezekana haya yote na changamoto hizi ambazo nitakuwa nazo mwenyewe nitakuwa nikizipitia moja moja na kuangalia kuona namna gani ambavyo tunaweza kuishauri serikali ili iweze kusaidia shule zetu hizi ambazo zinasaidia watoto wetu walio wengi. Na kwenye kata hii nadhani shule ambayo ni ya serikali ambayo ni ya Tabora Manispaa ni hii peke yake.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.